Baba nipe njia, nipe njia, nionyeshe njia nami nipite.
Okay.
Asubuhi naamuka, maji usoni, hata mbele sijaona, nuru machoni, mawazo yanijia, mabaya nifanye, nawaza kwenda kwa waganga, nami njulikane.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yeyo, mambo ni aje guy? Ni Tenizedone K Mr. Akili nyingi, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. So mbele ya screen ya Benety Media nimekuletea kijana mahiri sana, tunakwenda kupiga naye mastori. So kama ni mara ya kwanza kuja kwenye screen ya Benety Media, fanya kama una subscribe, una like, una comment, utakuwa umetisha sana. Mambo ni aje?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Vipi harakati mdogo wangu?
Zipo poa tu.
Vipi, mbona upo serious sana? Shida nini?
Hamna tatizo blaza.
Changamka mdogo wangu.
Poa fiti hapa.
Okay. Watazamaji wa Benety Media wangependa kufahamu unaitwa nani kwa jina?
Naitwa Double Rick.
Nani?
Double Rick.
Double Rick. Okay, labda tuseme unashughulika na kitu gani sasa hivi?
Sasa hivi mi ni msanii, so naimba na ndo shughuli yangu.
Okay.
Ya, sina nyingine shughuli tofauti na hiyo.
Naam.
Ndio kabisa.
Ya, labda tugusie direct hapo kwenye usanii. Sasa hivi umepiga ngoma gani labda?
Hapa nimepiga nionyeshe njia, ni fit mimi na Frank tu.
Okay.
Naamini itakuwa mtandaoni siku so nyingi hivi.
Okay.
Ya.
Yeah. Labda ungetuambia upo, yani unajibeba mwenyewe au upo under label?
Mimi nipo kwenye kundi.
Okay.
Kundi linaitwa The Best Sound Music.
Okay.
Ndipo ambapo nafanya kazi hapo.
Naam.
Ya.
Na ulianza kufanya kazi pale lini? Ulisajiliwa lini labda?
Inaweza kuwa 2023.
Okay.
Ya.
Na Nipe Njia ni tuseme ni ndo nani ya kwanza umeimba wewe?
Nini yani?
Wimbo wa kwanza.
Hapana, sio wimbo wa kwanza.
Okay.
Kama nyimbo 4 hivi.
Okay.
Ya.
Na labda ungetuambia ulianzaga lini kuimba?
Nilianza kitambo sana.
Naam.
So jina ndo bado najitafuta hapa.
Yeah.
Lakini nilianza kitambo kuimba.
Yeah. Na uligundua kitu gani mpaka ukaja kugundua kuwa wewe unajua kuimba?
Blaza, sisi tulikuwa watoto wa mtaani tu.
Okay.
Lakini blaza fulani ndo alituinua mpaka tunafika hapa.
Okay.
Na mimi ndo nilipokuja kugundua kama mimi nina kipaji.
Yeah.
Yeah.
Labda ungetuambia mdogo, una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 15.
15.
Ndio.
Unasoma?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La 8.
La 8.
Ndio.
Naam. Labda ungetuambia kidogo unapangaje muda wako kwenda shuleni na kwenda kupiga zoezi za muziki?
Mziki sio kila siku blaza.
Okay.
Bali mziki sisi tunapiga tu yani kavu. Unaenda studio, unaweka idea na tunafanya ngoma blaza.
Yeah. Naam. Okay.
Yeah.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zidi ya sabuni. Nipo na kijana hapa tunakwenda kupiga mastori. Unasema unaitwa nani tena?
Double Rick.
Double Rick. Yeah, na tuseme ulizingatia kitu gani mpaka uje kuimba na Frenxio?
Blaza, management tu blaza wangu. Yeah.
Yeah.
Ndio nilizingatia sana, so na mimi ni mtu ambaye napenda mziki, kwa hiyo nilijituma sana blaza.
Okay.
Mpaka mimi kuja kupiga collab na blaza Frenxio. Ndio.
Yeah, na labda ungetuambia kwa upande wa familia yako wanachukuliaje muziki?
Wanachukulia kawaida tu, saa nao ni watu ambao wananisupport.
Okay.
Ndio.
Yeah. Na labda ungetuambia unapokuwa location kama hivi ni kipi ambacho unatakiwa kuzingatia kama msanii?
Blaza, feelings ndio kitu cha kwanza, ndio.
Yeah.
Feelings kabisa, hisia ndio kitu cha kuzingatia. Ndio.
Na labda ungetuambia muziki wako wa kwanza wewe kuimba mpaka hilo kundi ambalo limekusajili lijue kuwa dogo hapa ni msanii, ulikuwa ni wimbo gani?
Why Daddy? Why Daddy?
Mwaka gani?
2000 kama na 23 hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Na labda tugusie direct kwenye wimbo wa Nipe Njia. Sawa? Unatunga wimbo mwenyewe au kuna mtu ambaye yuko pembeni kwa ajili ya kutungia wimbo?
Natunga mwenyewe blaza. Ndio.
Yeah, watazamaji wa Benety Media wangependa kusikia verse kidogo kutoka kwako.
Nadhani tayari wameshasikia bro.
Naam, asante sana. Labda ungetuambia mara ya kwanza wewe kuwa studio, sawa? Ni feelings gani ambazo umejisikia?
Mara kwanza kwa studio. Kwanza mimi ni mtu ambaye nilikuwa na furaha blaza, maana ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Yaani nilikuwa feelings za yani Sema nilikuwa hot muda wote tu. Yeah, yani joto joto blaza, unajua mtu mara ya kwanza unaingia studio, alafu kuna kuwa na kaoga fulani hivi. Yeah.
Okay, tungeomba tafsiri kidogo kutoka kwao kutokana na mziki wa Baba Nipe Njia.
Tafsiri ya kwangu.
Yeah.
So mimi ni mtu kwanza ambaye bado sijajipata. Na nimefanya Baba Nipe Njia sababu hata kama nyinyi hapa mnaonioji, nao ni njia ya kunisupport bro.
Of course.
Yeah, na ndio maana nimetumia Baba Nipe Njia.
Naam.
Yeah.
Na una kipi labda cha kuambia mashabiki zako wewe?
Mashabiki zangu mimi wasiwe na wasiwasi, maana ngoma nyingi na tutazifanya tu. Yaani wao wajiandae tu kusubscribe bro. Yeah.
Okay. Na mziki wa Baba Nipe Njia tutegemee lini video?
Video inaweza kuwa mwezi wa 5 hivi. Yeah.
Naam.
Tutaleza mwanzo mwanzo hapo.
Of course.
Yeah.
Una kipi cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Benety Media?
Watazamaji, tuendeleeni kunisupport na kusupport wasanii wengine wa hali ya chini bro. Ndio.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa Benety Media, ni kijana mtanashati na nusu msafi zaidi ya sabuni. Na bila kusahau nyuma na kamera nipo na Boni kama Boni.